Jioni hii ya leo, Wizara ya Afya imebuni kamati maalum kuchunguza ripoti za kuzuiliwa kwa wagonjwa walioshindwa kulipa gharama zao za matibabu katika hospitali 9 za umma nchini. Haya yanajiri huku kina mama 22 waliokuwa wamefungiwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta wakiruhusiwa kwenda nyumbani baada ya wahisani kuwalipia gharama kufuatia taarifa tulioangazia hapa runinga ya Citizen. Saida Swaleh na mengi zaidi.
Ni chumba 1D kilichokuwa makao ya muda kwa kina mama 22 waliozuiliwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa kushindwa kulipa ada za matibabu. Chumba kikisalia mahame baada ya wasamaria wema Philip Arunga na Rita Field Marsham kujitolea kulipa jumla ya shilingi milioni 1.6 ili kina mama hawa warudi makwao, wote wakiandamana kuachiliwa mmoja baada ya mwingine, wengine wakikaa hapa hata kwa mwaka mmoja. Hospitali kuu ya Kenyatta ikiwa ingali na uzito kukubali kuwa walikuwa wamezuiliwa hapa.
On the issue about whether they were detained or not, I think it's more of really semantics, so to speak.
And immediately focused on seeing the 22 women happily reunited with their children and family.
Well, of course, it's a sad story. We've been told before that the government is trying everything they can to come up with free medical assistance to the Kenyans.
Susan Wanjiru ni mmoja wao, anapiga simu kadhaa kuijuza familia yake kuwa yuko njiani akielekea nyumbani. Zimekuwa wiki 3 tangu amwache mwanawe mchanga nyumbani baada ya kujifungua katika hospitali ya Pumwani na kisha kupata matatizo. Alipokelewa kwa hima na pupa tele ya kumwona mwanawe.
Hiyo mnatoleango haraka sana. Mnaambia yae haraka kabisa. Kwanza ukichelewa unaharakishwa uende, ukiambiwa toka uende Kawangware ndio walete wengine.
Susan na mumewe walishindwa kulipa shilingi 40,000 na ni furaha iliyoje kujiunga na familia yake tena.
Mwenye ametusaidia hatuwezi mlipa, bora tu tutamwombea Mungu kwanza. Mimi nitamwombea Mungu amsaidie juu ya kutusaidia.
Ni taarifa hii iliyoangaziwa na runinga ya Citizen iliyomuhimiza katibu katika wizara ya afya Susan Mochache kuiagiza kamati maalum iliyoundwa kuchunguza yaliyojiri kabla kina mama hao kuzuiliwa, pia kuchunguza jumla ya hospitali 9 nchini kuhusu idadi ya wanaozuiliwa kwa kukosa kulipa gharama. Hospitali hizi zikiwemo hospitali kuu ya Kenyatta, hospitali ya rufaa ya Moi, hospitali ya Spinal Injury Mathare, hospitali ya Nairobi, Aga Khan, Mater, Nairobi Women's na hospitali ya Nairobi West. Miongoni mwa vitu vinavyochunguzwa ni pamoja na kina mama wanaozuiwa kwa kushindwa kulipa ada na mpangilio unaofuatwa wakati wa kumpa mgonjwa ruhusa ya kwenda nyumbani. Saida Swaleh, runinga ya Citizen, Nairobi.